فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji, kuna mtoto alimsukuma baba yake kiasi kwamba baba yule akaanguka. Alipoanguka akaanza kuumwa na hatimaye ikafikia siku akafariki mzazi yule. Je, huyo mtoto atakuwa ana haki ya kumrithi huyo mzazi wake? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad thabata fi alhadithi sahihi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala: la yarithu alqatilu almaqtul. Wa qala aidan: la miratha liqatilin. Imethibiti katika hadithi kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba harithi mwenye kuua kumrithi aliyeuliwa, yani yule ambaye atamuua mtu ambaye asili yake anastahiki kurithi kutoka kwake, akimuua basi yeye huyo muuaji hatakuwa na haki ya kumrithi yule ambaye yeye amemuua. Na katika hadithi nyingine pia kwamba hakuna mirathi kwa muuaji. Na maulama wamekubaliana wote ijma' ya kwamba mwenye kuua hana urithi, sawasawa ikiwa ameua kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Yani ikiwa mtoto amemuua mzazi wake, sawasawa ikiwa kwa bahati mbaya au kwa makusudi, inakuwa hana haki ya kurithi, kwa sababu dhahiri ya hali yake ni kwamba innahu sta'jala shay'an qabla awanihi fayuaqabu bihirmanihi. Dhahiri ni kwamba huyo mtoto ameharakiza kile ambacho ni katika mali, ameharakiza kitu kabla ya wakati wake. Kwa hivyo anahukumiwa ya kwamba ananyimwa kile kitu alichokiharakia, kwa sababu ametoa roho ya mtu kwa kuharakiza jambo fulani, sawa sawa akikusudia hivyo au hajakusudia, kwa sababu dhahiri yake ni hivyo. Ndio maana maulama hawakutofautisha baina mwenye kuua kwa makosa wala kwa makusudi, kwa sababu asli ni kwamba inawezekana mtoto kumuua baba ili apate kurithi kwa haraka, wala aksu la yasihu, na kinyume chake inakuwa haiwezekani katika ghalib, haiwezekani katika asli baba kumuua mwanaye ili amrithi, lianna al-ab arhamu biwaladihi minhu, kwa sababu baba anakuwa na huruma zaidi na mapenzi ya zaidi kwa mtoto wake kuliko mtoto kwa baba yake. Kwa hivyo inawezekana mtoto kumuua mzazi kwa ajili ya hilo, na ndio maana ikahukumiwa kwa mujibu wa itifaki maulama wote, maana ijmaa yao kwamba akifanya hivyo itakuwa yeye hana haki ya kurithi, na huyu ni mmoja katika hao ambao watakosa haki hiyo ya mirathi kwa kuwa ameharakiza kitu kabla ya kufika muda wake. Hukumu yake ni kunyimwa kile ambacho kakiharakia. Wallahu ta'ala alam.